Ukeketaji wa wanawake ni utamaduni wa jadi miongoni mwa jamii nyingi Afrika na ambao hutumika kama unyago au kuwatayarisha wasichana kuwa wanawake. Shirika la Afya Duniani linakadiria kwamba takriban wasichana milioni 92 barani Afrika kati ya umri wa miaka 10 na zaidi wamepitia tohara.
Katika jamii yangu, watoto wasichana hukeketwa kuanzia mtoto wa wiki 1 hadi miezi 3. Ukeketaji wenyewe unahakikisha kwamba sehemu ya siri ya msichana inashonwa kama njia moja ya kuhifadhi ubikra wao.
Bi Fatu, ambaye si jina lake, alipitia ukeketaji kuambatana na mila na desturi za jamii yake. Sehemu yake ya siri ilishonwa wakati alipopitia tohara, lakini kadri alivyoendelea kukua, hali hii ilianza kuathiri afya na maisha yake.
Mara ya kwanza kwenda hospitalini ilikuwa kama miaka 25 iliyopita. Nilikwenda kumuona daktari wa afya ya uzazi. Aliponiomba kunifanyia uchunguzi katika sehemu za uzazi, nilihisi uchungu mwingi sana na nilipiga mayowe. Hapo akasema, mama, walikushona sehemu ya siri, pole sana.
Wanawake wanaopitia ukeketaji ambao unahusisha kushona sehemu za siri hupitia uchungu mwingi sana. Hii ndiyo aina kali zaidi ya ukeketaji wa wanawake, ambapo sehemu yote ya siri kushonwa na kuacha shimo ndogo tu kwa sababu za haja na wakati wa hedhi.
Tangu nilipobalehe, nilianza kupata maambukizi mara kwa mara kwenye sehemu zangu za siri. Sikufahamu kilichosababisha matatizo haya kwa sababu dada zangu hawakuwa na tatizo kama langu.
Wataalamu wa afya wanasema ukeketaji unaweza kusababisha maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, maambukizi kwenye sehemu ya uke, kujikuna, kutoa unyevunyevu usio wa kawaida, matatizo wakati wa hedhi, kuhisi uchungu wakati mwingine damu ya hedhi kushindwa kutoka, kupata vidonda au uvimbe, matatizo ya unyumba, uchungu wakati wa kujamiiana au kukosa hamu yake, hatari ya matatizo wakati wa kujifungua mtoto au kujifungua mtoto aliyefariki. Ipo haja ya kufanyiwa upasuaji ili kumsaidia mwanamke wakati wa kujifungua na kutekeleza majukumu yake kwa unyumba. Matatizo ya kisaikolojia, sonona, dukuduku, msongo wa mawazo na kukosa kujiamini. Fatu aliwahi kukata tamaa ya maisha na amekubali kuishi kwa uchungu na mafadhaiko baada ya kupitia ukeketaji. Hata hivyo, alipata afueni ya maisha baada ya kuarifiwa hali yake ingebadilishwa na kurejesha hadhi yake kama mwanamke. Ni hapo mwaka 2004 ambapo mwanaurolojia kutoka Ufaransa alianza upasuaji uliolenga wanawake waliopitia ukeketaji. Alinuia kurejesha hadhi zao kama wanawake na kuanza kuridhika na maisha yao. Bi Fatu alitamani sana hali yake hiyo kugeuka na hakusita alipopata fursa ya kufanyia upasuaji. Nilitaka kujua alifahamu vipi kuhusu upasuaji huu.
Ilikuwa mwaka wa 2012 ambapo rafiki yangu mmoja aliniarifu kuhusu upasuaji huu. Binafsi sikuamini kitu kama hiki kinawezekana. Nilitafakari maisha na afya yangu na hapo nikaamua kufanyiwa upasuaji huu.
Nchini Burkina Faso, upasuaji wa kurekebisha uke miongoni mwa wanawake waliopitia ukeketaji ulianza mwaka 2006. Daktari Foldes alianza kuwarejeshea wanawake hadhi zao, ambapo pia alitoa mafunzo kwa madaktari wengine nchini humo. Nchini Senegal, madaktari 7 wamepata mafunzo ya Daktari Foldes. Mmoja wao ni mwanaonkolojia Abdulaziz Kase. Anaelezea jinsi upasuaji huu unafanyika.
Upasuaji unakwenda vizuri sana bila hitilafu zozote.
Anasema wanawake wengi wanaofika kufanyiwa upasuaji huu ni wale waliopata pia elimu na kuhamasishwa kuhusu athari za ukeketaji.
Je ne vois pas.
Wanawake wengi wanaofika hapa wamepata elimu. Huwezi kuwaona wanawake kutoka vijijini na hasa wale ambao hawakupokea elimu yoyote. Pengine wanawake hao hawafahamu kuhusu msaada kama huu, au wanahofia kuja hapa kwa sababu hawajui jamii itawatazama vipi.
Kwa wale wanaofika hapa, anasema wao huja kwa sababu fulani.
Elles le font souvent pour restaurer leur
Wanaokuja kufanyiwa upasuaji, kikubwa kwao ni kurejesha maumbile yao. Masuala mengine ya hisia au mahusiano ni swala la mbadala.
premier Et bien sûr, la sexualité vient en deuxième.
Kwake Fatu, sababu iliyomfanya kufanya uamuzi huu pengine ni tofauti, na Na tulitaka atufahamishe hilo.
Nadhani kwangu mimi lilikuwa jinsi nilivyotazama maisha yangu na mtizamo wa jamii. Niliamua kubadilisha mtizamo wangu bila kujali ikiwa jamii itanihukumu. Mila na desturi ilinifanyia ukeketaji. Niliamua kuwakabili na kurejesha hadhi yangu kama mwanamke. Kwa hivyo, nilikuwa kama kuwapa ujumbe, mlivyonifanyia nimerekebisha.
Mwanamke anapopitia ukeketaji huwa ni shughuli inayosababisha mafadhaiko mengi. Hivyo basi, kabla ya mwanamke kufanyiwa upasuaji wa urekebishaji wa hali hiyo ya uke wake baada ya kufanyiwa ukeketaji, lazima atayarishwe kimawazo ili kuwa tayari kwa shughuli hiyo.
Qu'on commence d'abord par faire deux choses.
Huwa tunafanya mambo mawili.
La première chose, c'est de discuter avec un sexologue.
Kwanza, yule mwanamke anapata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya jinsia na unyumba.
Mais également, on fait consulter un psychologue.
Pia yupo mwanasaikolojia ambaye huhakikisha mwanamke yuko shwari kimawazo na yuko imara machoni mwa jamii.
Et c'est ce psychologue qui va double plus profond au niveau de la psychologie de la personne et de la relation de la personne avec son entourage.
Nchini Senegal, huduma hii ya upasuaji na urekebishaji kwa wanawake waliokeketwa inapatikana. Hata hivyo, kutokana na mila na utamaduni, wanawake wengi wanaona suala hili kama ni mwiko kulizungumzia wazi, na hivyo wengi hawajaweza kufahamishwa kuhusu msaada huu wa kiafya.
Pour régler le problème,
Ili kuhakikisha wanawake wengi wanapokea msaada huu, hasa waliokeketwa, lazima jamii na mamlaka za nchi zikubali kwamba ukeketaji unachangia matatizo ya afya ya uzazi. Jambo lingine ni jamii kubadilisha baadhi ya mila na itikadi. Kufikia hili ni muhimu jamii iweze kuhamasishwa kwa makini sana kuhusu hatari za ukeketaji.
il faudrait qu'il y ait de la sensibilisation.
Katika miaka ya karibuni, mataifa mengi ya bara Afrika yamepitisha sheria kuharamisha ukeketaji wa wanawake na wasichana kama hatua moja ya kuokoa maisha na afya yao. Hata hivyo, hakuja kuwa na msaada au suluhu kuhusu hatima ya wanawake na wasichana waliokeketwa. Upasuaji na urekebishaji wa uke ni hatua inayoleta afueni kwa wanawake kama Mama Fatu.
Sipo tena kwenye hali ya kupoteza matumaini ya maisha. Hata sikumbuki tena mafadhaiko niliyopitia nilipokeketwa. Upasuaji niliopata kurekebisha hali yangu umerejesha hadhi yangu. Ni hatua ambayo nilijiamulia binafsi. Kwa mara ya kwanza maishani nilifanya maamuzi binafsi. Nimepata nguvu kimawazo. Niko imara kama mwanamke na sasa naweza hata kusimamia maisha yangu na kufanya maamuzi stahili ya familia yangu.
Et pas pour ma famille d'abord.
Wataalamu wa afya wanasema upasuaji unaofanyiwa wanawake waliopitia ukeketaji hauna madhara yoyote na unastahili sana kurejesha hadhi ya wanawake. Kwa wanawake waliofanya uamuzi huu, bila shaka ni maisha mapya, hadhi imara, pamoja na kufurahia maisha ya unyumba kama mwanamke.
Mbona wanawake wanyimwe nafasi ya kuridhika na miili yao? Ni haki yetu kufurahia na kuridhika na miili yetu, sio hatia kuishi maisha yako.